Diamond anapokuwa na stress sasa, amekuwa kwamba amevuruga mishemishe zake. Unajua brother yetu naye binadamu kama sisi, eh? Wewe kama photographer ushamkuta Diamond ana mood mbaya alafu unatakiwa ufanye naye kazi, na ulifanya nini ukikuta katika situation kama hiyo?
Sasa mood yake mbaya, kwa mfano kama mood gani labda?
Mfano amevurugwa masuala yake ya mahusiano kipindi kile, ile mbilinge mbilinge zile pale, alafu sasa muda huo huo anatakiwa maybe aende kwenye tour fulani akapige show, au anatakiwa afanye photoshoot. Wewe una handle vipi zile stress kuhakikisha kwamba da jamaa anakaa vizuri na unafanya naye kazi?
Uzuri wa Diamond ni kitu kimoja, hata awe amevurugana mahusiano yake namna gani kwenye swala la kazi, ndugu yangu, au mambo yake si ya mahusiano si nini, waga anawekaga pembeni. Huwa yeye anafikiria ujue kazi huwezi kuichanganya na mahusiano. Ukimix kazi na mahusiano, ina maana kuna hatihati ya kuporomosha jahazi hapa. Sio, umeelewa? Uzuri hivyo vitu hana. Kwa hiyo mwenyewe anaweza kujicontrol kwamba situation hii ni hii na hii na hii na hii. Hata management yake haiwezi kumruhusu kabisa uingize stress za mahusiano yako na masuala ya kazi. Maliza kazi, ukiendelea na mahusiano yako ya stress si kitu gani utajua mwenyewe.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau toka uanze kufanya kazi na Diamond, liwe zuri au baya?
Tukio ni
Ulifika sehemu labda kuna kitu fulani kilitokea bana, lakini mimi nataka mazuri, najua mabaya huwezi kusema.
Of course huwezi kusema mabaya. Wewe toka lini hata mtu akifariki unaweza kusema yule jamaa Amna, tukio ambalo siwezi kulisahau bwana ni kipindi naanza anza bwana, nimepelekwa South Africa kwa tumeenda kushuti video ya kidogodogo, yeah, na P Square. Kwa hiyo nilikuwa bado mwoga mwoga, kwa hiyo afu Diamond alikuwa anapenda sana yani akuone kila muda unashuti. Kwa hiyo nilishuti bro mpaka nikawa naona sasa hapa kama
Unataka kusingizia kamera imesha charge, eh?
yani hasa hapo kwenye kupumzika unajifanya unaenda kukopi material, ukienda kukopi material unapotea, unaenda kukaa tuliza kwanza upumzike kidogo. Sasa imeenda yani nilishoot, yani ndo behind the scene ambayo nilishoot na ndo behind the scene ambayo inaongoza kwa pati nyingi kuliko zote. Mai na pati 13 sijui ile pale. Tukio ambalo siwezi kulisahau.
Okay, wewe ulikuwa kuna kipindi fulani hivi kuna picha ambazo zilisambaa ukiwa wewe, ni video actually, ukiwa wewe pamoja na Hamisa Mobetto shemeji yako, sawa? Na kwa kipindi kile mahusiano ya Diamond Platnumz na mzazi mwenzake Zari yalikuwa sio mazuri. Kitu kama kile wewe kwa upande wako hakikuleta impact kwenye mahusiano yako na Zari, maybe kuhisi kwamba Lukamba mbona sasa naye anabezi upande ule, japokuwa sisi hatujaona zaidi kwamba upo karibu sana na Zari kama vile Kifesi alivyokuwa mwenyewe. Kifesi anakiri kwamba Zari ni rafiki yake sana kuliko hata watu wengine. Haikuleta mtafaruku kati yako na Zari maybe mahusiano?
Afu mimi nashangaga sana watu wanaosema hivyo, lakini mimi mfano kama Zari mimi mwanangu sana. Yaani mimi kwanza hatuna watu wakaanza oh sijui ka unfollow si kitu. Mimi hajawahi kunifollow Zari. Lakini mimi anaingia kwenye page zangu anasoma.
Hajawahi kufollow.
Hajawahi kunifollow yani lakini anaingia anakuja anasoma. Kwa mimi hajawahi kununia na mimi naenda kule na naenda kwake na tunakaa tunaongea tunafanya. Haijawahi siku kuleta si mtofaruku. Kwanza mimi unajua mimi ni mfanyakazi bro. Wewe ni mimi napoagizwa bwana unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani mimi sitakiwi kuwa eti upande wa fulani upande wa fulani. Mimi natakiwa nisimame kwenye kazi yangu. Yeah.
Shime, kati ya Zari na Hamisa, who is your best sheme?
Mimi hayo mambo siwezi zungumzia bro.
Ah, blaza, wewe shemeji yako najua.
Hayo maswala ni ya kumuuliza mzee mwenyewe, mzee wa kazi bwana. Mimi hayo mambo ya mahusiano bro hamna.
Tunaona sasa hivi unaposti posti sana kuhusiana na movie, unapost sana behind the scenes za movie za watu na wanavyofanya edit. Maybe na huko nyuma umesema ulishawahi kufanya movies pia ukiwa kama mwigizaji. Tutarajie kumuona Lukamba kwenye movie au unaamua tu sometimes kujikumbushia?
Hapana, yani unajua kwanza moja, unatarajia kumuona Lukamba movie kama actor au unataka kumuona Lukamba kama producer au director?
Both.
Yeah, of course mimi naweza kufanya vyote. Yaani mimi naweza kaigiza, mimi naweza nikafanyaje. Tutarajie kwa sababu kuna TV pale, Wasafi TV. Unaona? Kwa najaribu kufanya vitu Kumconvince boss wangu yani kwamba bwana, leo tukafanya kitu fulani hivi industry ya Tanzania. Mimi na wish sana industry ya Tanzania irudi. Umeona, ikirudi inatupa heshima sana sisi wa Tanzania, umeona. Kwa hiyo ni dream ambayo naumia sana kuona Watanzania ni wanaipa lugha chafu Bongo Movie nini, wakati ni tasnia ambayo ingewafanya watu wengi wapate ajira, wafanye nini. Kuna watu walikuwa nani wanaishi maisha mazuri nini. Yeah.
Unatamani mwanao aje kufanya kazi ambayo unaifanya wewe sasa hivi?
Bro, yani sijui, yani nikwambieje, yani unaweza kumpa kofi la kushoto, baba, baba anataka sijui kitu gani, yani kofi moja ya kushoto, yani sitaki kabisa.
Kwa nini hutaki?
Unajua kila mzazi, sijui sasa future ya mtoto wangu yeye atataka nini, lakini mimi si yeye atakachotaka yeye, mimi nitamfanyia anachotaka yeye, si kwamba lazima ingie huku nini, unajua
Sasa ndo ametaka sasa kuwa photographer au videographer kama wewe.
bro, ile game gumu sana.
Wewe mbona umeweza kumaintain?
Nime maintain, lakini si nime maintain kilo ngumu.
Na yeye atakuja kufanya hivyo.
Hapana kwa kweli.
Kuna siri gani kwenye kazi hii ambayo mnaifanya nyinyi? Kwa sababu Kifesi alipotoka pia, mmoja kati ya statement ambayo aliongea ni kwamba kazi hii ilikuwa inamfanya awe mbali na Mungu. Ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kazi yenu hii?
Mbali na Mungu kwaje yani?
Aliandika hivyo kwamba alikuwa yuko mbali na Mungu, ameamua kurudi karibu na Mungu sababu kazi aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni kazi ambayo inamweka mbali na Mungu. Hilo swali watu wengi waliuliza, na kwa bahati mbaya sasa Kifesi hakuweza kuruhusu watu wengi kuweza kufanya naye mahojiano. Statement kama hii, na yeye pia unasema kwamba hutaki mwanao aje kufanya kazi ambayo unaifanya wewe. It means kwamba kuna vitu vingi ambavyo vipo na vibaya kwenye videographer au kufanya kazi yenu unaifanya as a photographer.
Sasa mi swala moja ambalo sijui kama utaninukuu vibaya, lakini kwani kazi ya kumweka mbali na Mungu huku alikuwa anarekodi X au?
Sijui. Sijui kuna mambo gani ambayo mnafahamu. Sababu mwenyewe unaona hapa umesema mwanangu mimi hamna say, hawezi kufanya kazi kama hii. Ukiachilia mbali changamoto, kila kazi ina changamoto, unajua hamna kazi rahisi, unajua eh? Unaweza ukashangaa ukawa pilot ukakutana na misukosuko huko juu huko. Wewe
Sasa unajua kila mzazi anakuwa na dream ya mwanae awe vipi, au sio?
unatamani mwanao nani?
Engineer ndege.
Engineer ndiye. Wewe ulikuwa unatamani pia uwe hivyo?
Mimi nilikuwa natamani niwe mtu mwingine. Kwa hiyo ni kuna vitu sometimes mimi sikuwahi kufeel kukaa tena sijui nini na nini. Mimi babangu ndio juzi kaja akaniambia wewe kamera ni tangu ukiwa mtoto. Yaani mimi nilikuwa nikinunua kamera, wewe unapenda kamera, kamera, kamera. Lakini sisi wazazi tulikuwa hatuwezi kugundua mapema kama wewe una talent ya kitu fulani. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na wish. Mimi nijua nilikuwa na wish kuwa doctor.
Lukamba.
Dr. Lukamba hapa mwanangu na jina langu hivi. Mimi nilikuwa na wish kuwa doctor.
Kamera gani ambayo ni bora kwako? Nikon, Canon, Sony au nini?
For me mimi napenda Sony, lakini Sony, unajua Sony zimejigawanyika, unajua eh? Unajua Sony soa kali sana kwenye picha. Canon, Nikon ni wazuri sana kwenye picha, lakini Sony kwenye video ni moto kotea mbali. Kwa lakini Sony sasa hivi wamejirekebisha, kuna vitu fulani wametoa hizi mpya. Sony A7R3 kidogo kwenye upande wa picha na video iko fantastic.
Swali langu la mwisho, kitu gani ambacho Diamond ameshawahi kukushauri ambacho kikaa unasema da, brother alinishauri kitu fulani ambacho utakikumbuka siku zote za maisha yako?
Yaani kuna kitu aliwahi kunishauri akaniambia, unajua Diamond sio binafsi. Akaniambia Lukamba, sasa hivi wewe umekua. Kwa kama umekua, jaribu kufungua na wewe branch. Unajua eh? Yaani ufungue na wewe at least production ambayo utatafuta wale young photographer wale, alafu uwe nao na wewe uwapatie riski wengine, unajua eh? Mwe mnafanya wewe kipindi unaendelea na issue zako za Diamond kama Diamond, lakini unakuwa na watu wako wanafanya issue zingine zitakusaidia kupata kipato fulani ambacho kitakuwa kina kizi mahitaji yako nini nini, vitu kama hivyo. Unaona, jamaa huyo jamaa ana moyo fulani wa, yani ana ule moyo huyu so bosi ambaye yani anataka akutumie tu afu mwisho wa siku kiishiwa basi. Lakini ni bosi ambaye anajua kabisa leo anakutumia, lakini anapenda na wewe kipindi anakutumia na una benefit na kitu fulani, na wewe mwisho wa siku unakuja kuwa mtu fulani.
So now on, wewe uko free kufanya kazi na mtu mwingine pia?
Kazi zake zenyewe ndugu yangu ni balaa, ni nyingi balaa. Kwa hiyo nikisema ni Lakini kama ni zile kazi za one time zile Jumapili, Jumapili, mimi Jumapili niko off. Jumapili nini zile bwana hapa nakuja tunagonga fresh bwana, kazi yako hiyo hapo. Yeah, tunafanya.
Bwana, shukrani sana for your time, man. Asante sana.
Bless up.
Poa poa. E bana, mimi nimepiga story na Lukamba, ameweza kufunguka vitu vingi sana, naamini pia ulikuwa wavifahamu kupitia Rick Media, umeweza kuvifahamu pia. Thanks a lot kwa kwako ambaye umeweza kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. My name is Ricky Kisalala San. Behind the camera yuko mwanangu mwenyewe anafahamika kwa jina Director Mo. By the way, ameweza kusababisha sisi wawili hapa tumeweza kuonekana. Nikukumbushe tu pia usiache kudownload application ya Poa TV ili uweze kupata nafasi ya kuangalia channel mbalimbali za TV hapa Tanzania, lakini pia kupata info mbalimbali za entertainment na kwa ujumla, yani unapata habari zote ukiwa na application ya Poa TV. My name is Ricky Kisalala San. I'm out.